Vipi mheshimiwa?
Ah, mzuri babu.
Ala, tunaona unaendesha gari yako ya nguvu.
Leo ndio siku ile mimi huwa najidrive, naenda kucheza kidogo, nacheza njima za ingine napumzika.
Aha, aha,
Saa leo ndio nimejitokeza bwana.
ehe,
Na kusikiza nyimbo za Mungu.
kweli.
Lakini nasikia president amesalimia Cosmo Choy yuko.
Tunaona ehe, yeye amekuwa na Cosmo Choy yuko Marekani na ni kama wana have good time. Unasema aje kuhusiana na hilo?
Ni vizuri akae na Cosmo Choy amwambie Wakenya wanalipa ushuru.
Mhm,
Asiwe anatusi Wakenya kwa sababu yeye ni mbega, anakujanga hapa kuombaomba.
mhm,
Ile inaitangwa ombaomba.
ehe,
Kama rais atamfikizia hiyo ujumbe, amwambie si wale watu wanatusi hapa Kenya, si ndio tunalipa ushuru, ndio tulipie rais, tumwekee jeti fuel ifike ng'ambo, naye huyo akimbia aende amsalimie.
mhm, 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 aha,
Wajua yule hata kama hajaitwa anajifanyanga rafiki ya rais, lakini ni rafiki yake kwa sababu tunaona kazi zao zile wanafanya.
mhm, mhm,
Kama wanashika Nuru Okanga, alafu akienda Amerika anasalimia mtu hana maana kabisa, mtu useless, mtu hakuna kitu anaweza saidia naye wa Kenya.
mhm, mhm, mhm,
Lakini wacha tu asalimie watu wake, kwa sababu tunaona serikali vile inaelekea. Hii serikali haina mbele wala nyuma. Lakini naomba Nuru Okanga ni rafiki yangu, tuheshimu kiti ya rais. Hata kama upendi Ruto, tusimtuzi matuzi kama ile iko na akina Cosmo Choy. Lakini tutasimama na Nuru Okanga, ako na haki ya kutoa maoni yake na ya kusema vile yeye anaona. Kwa hivyo hata wale wanakaa wakimweka ndani kutoa, haina haja.
mhm,
Bora yeye apunguze mambo ya kundirect kwa rais matuzi. Lakini president amechaguliwa mpaka tumuulize maswali na atujibu. Kwanza mimi akirudi mpaka anijibu kwa nini alikutana na Cosmo Choy.
mhm,
Cosmo Choy hapa US hana kazi. Ni broker, ni conman, ni mtu bure useless.
ehe, ehe.
Mtu wa kupigwa picha na gari ya mama wazee pale ndiye anaendeza, anaenda kusalimia naye rais.
Lakini Mweshe, inasemekana kwamba president ameenda safari zaidi ya 40 saizi tangu akuwe president, na Uhuru Kenyatta alienda kama 50 kwa miaka 10. Unadhani hizi safari zinasaidia Mkenya wewe kama kiongozi?
Kwenda safari si kumaanisha ndio kufanya kazi.
Mhm,
Ruto ile makosa alifanya na hii serikali, nataka kuwaambia ni kufuta wale watu ulipata kazini, wako na uzoefu wa kazi. Moi alipotoka, Kibaki alipata wafanyikazi wa Moi, akaendelea na wao, wakampea njia. Uhuru akaendelea na wale wa Kibaki. Ruto kukuja anapata makosa ya kila mtu. Sasa aliwatoa kwa serikali. Hii serikali haiendi kuinuka tena. Saa hii serikali ni ya maombi. Na hakuna mtu aombangi. Hata Kibaki alikuwa anaomba, hata Moi alikuwa anaomba, hata tunakumbuka maziwa ya Moi. Hii ya Ruto tutakumbuka nini?
mhm.
Ni safari zile president anaenda usiku na mchana. Kwa hivyo kitu naomba rais, safari mingi wachana naye. Tuongee mashinda yetu tukiwa hapa. Hao wazungu hata wanatucheka, hata hawatupendi.
Alafu tumeona mheshimiwa, inasemekana president ama serikali wanataka kuuza parastato za serikali kama KICC, ICC, hizo hiyo ya maziwa. Wewe unasemaje? Unadhani wakiuza itasaidia mwananchi kushukisha maisha?
Hizo ndizo safari zile unaona rais akienda, ni za kuuza ile kitu iko.
Mhm,
Hata mboma ikiisha inaanzanga hivyo. Unapata mboma ilikuwa na gari, ilikuwa na ng'ombe, ilikuwa na umbwa, unapata haina hata nini. Juu iliuzwa na mzee.
mhm,
Kwa hivyo tusipokosoa rais, juu hata kama President Ruto ni rais, already ni Mkenya na ni ndugu yetu.
mhm,
Anafaa tumwambie unafanya hapa makosa na hapa na hapa, na tunakemea. Na wengine, kuna wengine wananyenyekea, akiuza hizo wewe hao wajukuu wako nyuma yako watakaa wapi?
mhm,
Kwa hivyo sisi tutakosoa rais na njia ya heshima na njia ya kisheria, na yeye asikasirike, kwa sababu atauza kila kitu. Hizi masafari anaenda safari. Hakuna mzungu atakupea pesa for free.
mhm,
Mzungu anakupeanga pesa akijua ni nini anatoa kwako, na kama hapati kitu kwako ni vita analeta.
mhm,
Walikuwa wanatupea pesa, kutupea pesa siku kidogo atakutuletea vita ya kutoka Somali. Sisi tunapigana na Somali. Saa hii tunaongea hapa Kenya, Wakikuyu watakuwa wanaongea wakiwa Keno. Enda hapa Eastleigh, hapa hapa tu Eastleigh, nyumba zote zile zinajengwa ni za Waria, na Waria hawezi kondeza Mkikuyu, hawezi kondeza Mjaluo, hawataki nywele ngumu hapa Eastleigh.
mhm,
Kwa hivyo tuko na Somali ingine hapa Eastleigh, na Wakikuyu hawaoni. Mkikuyu ako na taito yake na ni ya ukweli. Waria anakuja Anajenga nyumba na wewe uko na title na unafukuzwa na unaenda, hana wa kumtetea. Hapa Eastleigh hapa nyumba ikipanda inawekwa kila kitu, inaambiwa hiyo nyumba isiingie nywele ngumu. How comes tribe moja ndio inachungwa imalize wale wengine? Kwa hivyo Wakikuyu, Wameru, Waturkana nini, hatuko na nafasi. Na haswa mtu anaitwa Mount Kenya, mjichunge sana.
Lakini mheshimiwa, unadhani kwa huu mwaka moja president amekaa, kuna kitu chochote unaweza kuwa unajivunia tu kama mwananchi wewe unasema amefanya?
Hata niache kutetea Wakenya, mimi nijitetee.
Ehe.
Hakuna kitu naweza sema mimi najivunia. Kama hii Hustler Fund president alikuwa anazindua, mimi nimechukua, niko na savings over 60 nilisave. Lakini kwa sababu mimi ni wa ODM hawakusema kuna mtu, hata wale waliitwa pale, mtu yoyote alikuwa mtu wa pande ya ODM ama mtu wa Azimio, hakuitwa na Hustler Fund, ni ya serikali. Wewe ni wa ODM ni wa nani na uko na savings, kuchagua ni ya nini? Kwa hivyo hii serikali ni ya ukabila, wameanza kujipanga na ndio unaona kazi yao, wanajiamini. Mbati kuna Mungu ambaye ataweka Kenya pamoja, na naomba Wakenya wawe pamoja, lakini mkiwa pamoja mjue kuna tribe zile zinafinyiliwa. Si tumekuwa na president mara mbili, tumekuwa na president Mount Kenya, tumekuwa na Azima watatu, tumekuwa na president watatu, tumekuwa na Kenyatta, tukakuwa na Kibaki, tukakuwa na Uhuru, lakini sisi ndio tunaenda kubaki kama mbega hapa Kenya. Na nataka Mkikuyu, Mumeru, Mwembu, Mutharaka, mahali huko Mukirinyaga, mujue sisi ndio tunaenda kubaki kama mbega juu ya vita haina maana. Wale wengine wanapiga siasa yao, siasa yao ni siasa ya maendeleo. Unaenda unapata Mudavadi wako pamoja na Atwoli. Unaenda unapata wako pamoja wote, hata wakiteta wanaitana, wanakula mbuzi, wanamalizana. Lakini sisi kazi yetu ni kupigana. Tulipigana na Uhuru, ndio huyo tukamumaliza, tukachinja mpaka mbuzi zake. Aibu kwetu. Hata mimi nikiwa mmoja wa Mount Kenya nasikia nikiwa na aibu sana. Mimi ni mtu wa Raila na napenda Raila 100%, but na support Gachagua 100%. Hawa ndiye anatusimamia hapa Mount Kenya. Kwenda kutoa Maina Njenga. Maina Njenga ni mtu ako huko chini kwa magoti. Ndio ufikize Maina Njenga mahali Gachagua ako. Ni miracle gani tutatumia ndio kwa Maina Njenga afikie mahali nani yako? Orende Maina Njenga anatumika na serikali. Hii serikali tu wanaona kama hatujui. Hii serikali kuna wale wako kwa serikali wanatumia Maina Njenga amalize Gachagua. Sasa akimaliza Gachagua kipolitically, sisi resources za serikali ya Kenya Kwanza tutazitoa wapi? Hata kama mimi ni mtu wa Raila. Sawa, nashukuru Maina Njenga ni mtu wa Azimio, lakini ni mall ya serikali. Hakuna mtu ajui.
Ehe.
Hata mimi saa hii nikiambiwa nifanye mkutano na nimepewa pesa, mkutano ile naweza fanya Meru ni ile ilifanyika wakati wa Kibaki, haijawahi fanyika tena.
Kwa hivyo mheshimiwa, una confirm kuna vita katikati ya president na deputy, kwa sababu kama anatumika na serikali basi ni nani anaweza kuwa anamtumia?
Hata kama sio president, lakini kulingana na vile naona na maoni yangu, kuna njia president anatumia ya kumaliza Mount Kenya. Niuliza, anamaliza Mount Kenya kivipi?
Anamaliza
Alipigana na Ruto na Uhuru akamaliza, akakuja akamalizana na Kabogo akamaliza, akachukua Waititu akamjaza president mmoja Ruto.
Yes. Yes. Yes.
Sasa Mount Kenya amehakikisha wanaenda flat. Yule amebaki na yeye, naye ameanza kuvuruta wale wengine wamalize Gachagua. Naye wanjinga wetu wa Mount Kenya na waita wanjinga, hawaoni Gachagua ndiye ako na nguvu, tumpee nguvu. Hata kama mimi ni mtu wa Azimio, niko na uwezo gani ya kusema Gachagua akiwa deputy president tumutoe, tumutuzi, tumumalize, tutabaki na nani? Nataka hata watu wa Mount Kenya waniambie. Sasa hii wajiwe Maina Njenga na umepewa Gachagua, utachukua Maina Njenga kweli? Maina Njenga ajui hata kama kuna walemavu. Maina Njenga ajui kama kuna akina mama. Maina Njenga ajui kama kuna maprofesa. Maina Njenga ajui kuna machairman wa illiterate kama sisi.
Yes. Yes.
Kwani uongozi wako ni wa watu wako na rasta tu na wale wanapiga makofi, vijana peke yake.
Lakini inasemekana na ground
Ground ya vijana.
ya vijana, yes.
Hata mimi ukienda Meru niko na ground ya vijana. Na kura ikipigwa, hakuna kura vijana upiga.
Yes.
Vijana hata wanashindanga kungojea wapewe pesa wao waende nyumbani.
Sasa wewe kama kiongozi wa Mount Kenya, unadhani ni njia gani mnafaa kutumia ili kuleta viongozi wote pamoja, ndio mkipiga hata kama ni kura inakuwa ni block kama vile tunaona Western wanafanya?
Ile kitu naweza ambia Maina Njenga ndiye ainuke.
Yes.
Ni aende akae chini na Deputy President Rigathi Gachagua. Aongee na yeye. Kama mimi ni mtu wa opposition, lakini najaribu kuongea na Mithika na Muturi na Kindiki. Tuseme Kindiki atusimamie Mount Kenya West, East. Ndio tuondokee hawa, ndio vita yao itatuweka kwa shinda. Kwa sababu hawa cousins wetu hawa, sisi wa Meru, kutoka tutoke Mboa. Sisi tunaishi kuwasikiza.
Yes.
Lakini wao watakangi kutusikiza hata siku moja. Wanaonanga zi Mount Kenya, Tharaka Nithi, Embu na Meru hawezi kuwa na India.
Yes.
Saa hii ndio tunataka tulete Kindiki asikanize hawa watu. Muturi akae chini pale, Mithika akae chini pale, waambie hawa sasa itakuwa hivi na hivi na hivi. Kwa sababu Wakikuyu wameisha. Na Mkikuyu akiisha, Meru ameisha.
Na kama nini Meru mtakuwa na viongozi wenyu, Wakikuyu wakuwe na yao, udhani kama hiyo inaweza kuwa inagawanyisha kura?
Hiyo ndio itasaidia sasa, kwa sababu Gachagua kivyake peke yake, Gachagua saa hii Mount Kenya West wameanza wao wenyewe kuanza mvurugano yao.
Yes.
Na hii mvurugano ilianza wakati ya Uhuru. Na yule alianziza ni huyo huyo Gachagua tu wakiwa na Ruto. Walisikiza Ruto, Ruto akaingia ndani yao, hawakupea yule anatoka heshima yake. Wakaanza vita wao wenyewe. Kwa sababu unajua Gachagua alikuwa mtu ya Uhuru.
Yes.
Wote ni watu ni ndugu na ndanda wote wale wanapigana. Saa hii ile vita ilianza wakati ya Uhuru ndio sasa wanataka kuileta tena kwa Gachagua. Ndio unaona mimi nalalamika, nasema hata kama hatupendi Gachagua, hata kama we ni mtu wa ODM, tukae kama zile tribe zingine. Hata kama unasikia jina ya Gachagua unasikia kutapika, sema kingpin wetu na yule anatusimamia Mount Kenya for now ni Gachagua.
So ndio mtu akuwe kingpin wa Mount Kenya, qualification ni gani?
Qualification mpaka si unaona kama Gachagua alisema ataenda hapo, ndio nasikilia kusupport deputy president.
Yes.
Alisema yeye anaenda kutafuta Uhuru, amwambie wakae chini waongee kama wasee, kwa sababu yeye ni retired, amwambie ni nini na nini.
Yes.
Akasema atatafuta viongozi wengine akina Kabando, akasema atatafuta akina Kabogo, atatafuta watu ni wengi wale wako nje, hata yule alikuwa CS Wealth Mutahi, ile kazi walifanya, aite hawa viongozi wote wakae chini.
Yes.
Na hiyo ndio naimiza deputy president, kama unataka uwe na usemi, wache kuwa unaongea Wakenya wanaona kama unaongea vibaya, na Wakenya wanaona kama unaongea vibaya. Kwa nini? Hauna watu wako nyuma, uko peke yako saa hii.
Yes.
Ita watu wako. Unasoma kama Moses Kuria. Moses Kuria anakaa akilalamika juu ya deputy president, ni ndugu yake.
Yes.
Kwa hivyo kitu tunaomba deputy president ni ashikanize watu na wale advisor ako nao, kama ni maprofesa ako nao, awachane nao, achukue ma illiterate wampe advice, juu watu wale ako nao advice yao ni bure kabisa.
Yes.
Kwa hivyo mimi kitu napea advice ile napea deputy president kama chairman wa my illiterate, ile advice napea deputy president kama chairman wa my illiterate, ndio watu wakusikize. Anza kuuliza watu kwa nini wanapenda Raila hivi, na unajua kura zile yeye upigiwa Mount Kenya, ujiulize ni kwa nini.
Yes.
Na nyinyi hata Uhuru hata Kibaki hajawahi pata kura Nyanza zile Raila anapatanga huku, jiulizeni ni kwa nini. Makosa sisi wenyewe tunapigana.
Yes.
Mimi ni mtu wa Raila, tukisikizana sisi zote ndio tutapewa heshima. Kama ni kwa Raila tutapiga kura, tutapiga, nyinyi mpigie Ruto, wale watapigia Raila, tutakuwa na heshima. Lakini tukiendelea kutusiana sisi wenyewe hatutasaidika. Na wewe Maina Njenga, usijifanye king wewe mwenyewe kwa kununulia vijana chai. Mwingine naye atokea hapa ako na pesa yake, naye achukue vijana. Mwingine naye atokea achukue vijana. Hakuna uongozi hapo. Mpaka tuheshimu yule ako kwa system na sio mwingine.
Yes.
Ni deputy president. Na vitisho mwache bwana.
Na tuliona DP akisema hana haja na kukua kingpin wa Mount Kenya, anasema ofisi yake ati imemtosha.
Hii Kenya si ya mtu mmoja. Hakuna mtu anajifanyanga kingpin.
Unasema
Kingpin ni kama vile mimi namtetea na hajanituma na anipendi. Kitu ya kwanza deputy president Atakangi hata kunisikia na hataki kuniona. Lakini naangalia system ya ile watoto wako nyuma yetu na wale watu wako nyuma yangu. Naona njia ya kusaidia hao watoto na ile familia tuko nazo. Ni yeye akae pale pale. Ndio tusukume mwingine afike pale, si mchezo. Unaona Mombasa wanataka hiyo kiti. Unaona Mudavadi anataka hiyo kiti.
Kweli.
Unaona kila mtu anataka hiyo kiti na tuko naye. Kama tuko naye, hata kama mimi ni mtu ya Raila, nani nafaa nichunge? Hata akikohoa mimi naweza stuka sana. Akae hapo. Awe mkubwa yetu na tuache kumtusi. Yeah.
Sisi tunaona watu wenye wana analyze siasa wanasema kuna uwezekano 2032 Ruto anaweza kosa kusupport watu wa Mount Kenya, support watu wa Western. Wewe kama kiongozi unadhani kuna ukweli yoyote hapo?
Ruto anaweza fanya hiyo mistake na ataenda nyumbani mapema. Watu wa Mount Kenya, si mimi ni mtu wa Raila.
Yes.
Lakini saa hii unasikia nikisikia Gachagua anaguswa sana, nikisikia kama wanataka kumumaliza kabisa, narudi wapi?
Kwa Gachagua.
Haya, ni hivyo. Damu ni mzito kuliko maji.
Yes.
Yeah.
Message gani uko nayo kwa Wakenya na unaona siasa ya Kenya hadi saa hizi inaendelea aje?
Siasa ya Kenya ni tupendane na msimalize watu wenu na tuombe president. Isiwe tu ni kuongea, my friend. We nilikuwa nakupenda lakini saa hii nilifurahia wakati ulichaguliwa juu ulitushinda, tukasema acha tuone uongozi wako. Lakini uongozi wako hata kuweka chakula kwa mdomo imekuwa ni acid. Unaweka hivi unaambiwa ni 2000 unatupa. Hata kwa hoteli unaingia ukikula chakula ukifikiria ni ile ulikuwa unakula wakati ya uhuru. Hey! Unaambiwa umekula 1000 unaacha unatoroka. Sasa hoteli zinafungwa, kila kitu inafungwa, ile mali yote ilikuwa na watu imeenda na benki, benki wamekosa wa kuuzia, kila kitu ina collapse.
Yeah, tunaona Wakenya wengi wanahisi president ameweka Mudavadi karibu sana than vile ameweka DP, na anasema kwamba mambo mingi ni yeye anafanya kama DP. Wewe unahisi kuna kaukweli hapo?
Kuna kaukweli, unajua kwa nini ndio unasikia nateta. Naambia watu wa Mount Kenya waende Eastleigh.
Yes.
Ndio watajua hakuna kwa serikali wako. Unajua kwa nini? Wanapiga ndugu yao, yule tungepea Gachagua nguvu awe na nguvu ya kutupigania, president anamuona anaona ni mzigo. Mudavadi aliita watu wao hata wale wako kwa Azimio. Na nataka kuambia watu wa Mount Kenya, hakuna Azimio. Azimio ni chama. Ni kura unapiga vile wewe unataka vile unapenda.
Yes.
Lakini ndugu yako ni Gachagua. President Zai anakaa na Mudavadi kwa sababu Mudavadi siasa yake iko na amani ndani yake. Watu wake wanamsupport.
Yes.
Hapa kwetu hata CS mzima amepata kazi, unaona anasimama anatusi deputy president. Na hiyo si hatutakubali, hiyo ni ujinga. Wewe umeshiba tumbo yako. Kuna image, kuna mambo unaonyesha Wakenya wengine. Hata kama umekasirika na deputy president, wacha kumwambia mbele ya watu. Kwa sababu wewe unatuumiza sisi. Wajua watu wengine wanafikiri ukimaliza Gachagua ni Gachagua unamaliza. Ni nyinyi mnajimaliza Mount Kenya. Wachaneni na yeye. Ndio unaonanga watu wakisema amevaa makoti na waambia wamupee ya ng'ombe avae na waone atatembea. Unatetea mtu wenu hata kama siwezi. Saa hii ndebe ikiwekwa pale yao na ya Raila, mimi napigia Raila, siwezi pigia Gachagua na siwezi pigia Ruto.
Yes.
Lakini mambo ya community, yeye ndio ndugu yangu kuliko Raila.
Yes.
Kwa nini watu hawapendi ukweli? Haya.
Mheshimiwa, leo umekasirika kweli.
Nimekasirika juu ya Maina Njenga anatumika kumaliza ndugu yake. Na hakuna siku atafikia hiyo kiti. Kwani kusimama ukiimba na kamuti hivi na kukuja Meru kutuambia Mama Kawira apewe nafasi, hiyo ndio uongozi?
Lakini tuliona
Alikuja kwa redio akasema mpe mama nafasi. Hiyo ndio uongozi.
lakini anasema kwamba wananchi wenyewe ndio wanataka akuwe kingpin, ati yeye si ati anataka.
Si yeye wa kwanza kusema, wananchi wanasema asimame kiti. Alisimama senator. Mbona hao wananchi hawakumpea kiti ya senator? Hata afadhali mimi chairman wa illiteracy anjaribu kusimama kiti. Maina Njenga hii anasema wananchi ndio wanasema. Walikataa kupea senator kwa nini? Kama huko na nguvu. Wakapea Gachagua kiti MP na wamempea akakuwa deputy president. Kwa hivyo usituletee ukiona kama Wakenya ni wajinga ama watu wa Mount Kenya ni wajinga, bwana Maina Njenga. Uko mbali kama magoti. Hatutakubali umalize na nini na tupesa kidogo kidogo. Hiyo 200 unapewa hapo, hapana.
Lakini mheshimiwa, ground pia inasema useme ni kiti gani unasimama ndio wanataka usimame.
Hakuna kiti nasimama, nataka watu wetu wakae na amani.
Yes.
Yeah.
Okay.
Hao wote wamesimama viti, wanasimama wanakuja wanatudanganya. Mimi nataka kuwaambia ukweli. Sasa ningekuwa nimesimama kiti, ningeambiwa nasaliti chama. Lakini sasa hivi hakuna chama nimesimama naye, ni mimi ni mtu wa Azimio, na Azimio kazi yetu ni kukosoa serikali na kuiambia ukweli. For now na support Rigathi Gachagua Riggy G.
Nice.
Kuna mtu atacheza na yeye.
Maneno ya mwisho, mheshimiwa.
Maneno ya mwisho nataka kuambia baba, tujipange kikampeni. Ya, tuanze kuzunguka pole pole.